Mariakani oye! Haya, haya, tumesikia, tumesikia. Haya, Mariakani oye! Vijana oye! Mariakani tibim! Mariakani tialala! Mariakani. Sasa tumemalizana na siasa ya gavana, wacha tuende juu sasa. Jambo la kwanza, jambo la kwanza nataka kuwauliza vijana, subiri bana. Haya, nitamuita, nitawaita wote, subiri. Mariakani, wangapi wanasema baba aendelee? Nione kwa mkono. Baba aendelee asiendelee? Wangapi wanasema ya kwamba tarehe 9 mwezi wa 8 hawatampigia mtu ambaye ni mwizi? Wangapi wanasema hivyo? Mwizi ni mwizi ni mwi, na mwizi ni nani? Mwizi ni nani? Mwizi ni nani? Jambo la pili, Mariakani hapa ni ngome ya nani? Baba Raila Amolo. Baba amebakisha mwezi 5 peke yake aapishwe kama rais wa tano wa Jamhuri wa Kenya. Sasa nyinyi watu wa Mariakani mtakubali ukubaki nje? Mumesimama na baba 2007, mumesimama na yeye 13, mumesimama na yeye 2017. Sasa muda imefika, wakati imefika ya kwamba Baba Raila Amolo anaapishwa kama rais wa tano wa Jamhuri ya. Sasa watu wa Marekani, nataka kumaliza kwa kusema hivi. Sisi kama watu wa ODM, sema OD, OD, OD. Sisi kama watu ya ODM mwaka huu wa 2022, kwa mapenzi ya Mungu, tarehe 8 mwezi wa 9 tutaunda serikali ya Jamhuri ya Kenya na vyama vingine, lakini serikali itatengenezwa kupitia Azimio na chama ya ODM ndio Azimio. Mnakubali namna hiyo? Nikisema ODM mseme tuko pamoja. ODM, ODM tuko tayari. ODM. Nikisema Azimio unasema inawezekana. Azimio, Azimio. Ya mwisho nataka kuambia William Ruto. William Ruto, baba sio rika yako. Lazima uheshimu baba. Wewe ukijaribu kucheza na baba, sisi tutakulima vibaya sana. Ana wacha kuita baba majina. Anaita baba kitendawili, sijui mtu ya mganga, sijui nani. Hiyo yote unaweza sema, lakini baba sio mwizi kama wewe. Tunasema tukiwa hapa Mariakani lazima uheshimu nani? Aheshimu nani? Aheshimu nani? Tena akome kusema ati baba ni project. Mtu ambaye ameajiriwa na baba baada ya uchaguzi ya 2007, William Ruto aliajiriwa na baba kama waziri wa kilimo. Baadaye baba akavuta yeye baada ya kuiba mahindi, akapeleka kwa Ministry ya Education. Tena baada ya kuiba vitu zingine baba akafukuza yeye kazi. Sasa wewe mtu amekuajiri, unaweza ambia hii project? Unaweza ita hii project? Yule mtu ni mtu ambaye hana adabu, hana heshima na hana utara, unaitwa nini? Hana, nimewachia hapo. Wacha niite mwingine.